Uhifadhi wa mazingira ni jukumu la kila mmoja. Hivyo kila mwanajamii ana haki ya kutunza mazingira yanayomzunguka. Jumuiko la Mabadiliko ya Tabia ya Nchi Zanzibar ZAKA imeona ipo haja ya kutoa elimu sahihi juu ya kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa wanafunzi wa skuli za Unguja na Pemba. Lengo ni kuwajengea misingi imara vijana, kama hapa mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabadiliko ya Tabia ya Nchi Zanzibar ZAKA, Mahfudh Haji, anavyoeleza alipofika skuli ya sekondari ya Dr. John Pombe Magufuli na kuwapa elimu wanafunzi hawa.
Kwa nini tumeamua kuweza kutoa taaluma hii ya mazingira kupitia katika sehemu mbalimbali hasa maskuli? Ni kwa sababu tunaamini kwamba dunia sasa inakutana kila sehemu kuweza kujadili, kuweza kutengeneza sera, lakini pia kuweza kuhamasishana masala mazima ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, namna gani ya kuweza kuyamudu, kuyahimili, lakini pia kuweza kuyazuia ili yasiweze kutuathiri zaidi.
Aidha, ameziomba taasisi za serikali na binafsi kuwasaidia na kuwaunga mkono ili kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Wito wangu mkubwa ambao naotoa kwa jamii lakini pia kwa serikali ni kwamba tuna shida ya support, ya kifedha kuweza kuendesha hizi program zetu ambazo tunazo. Tunaziomba taasisi husika kupitia serikali zituone. ZAKA sisi tumesajiliwa rasmi na tunafanya kazi zetu rasmi, si kama labda tunababaisha.
Nao washiriki waliotoa mafunzo hayo kutoka jumuiya ya ZAKA wanasema kwa mujibu wa utafiti uliofanyika 2011 inaonyesha wazi Zanzibar imekwisha athirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hapa wanaelezea nini kifanyike ili kuzuia athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ikiwa sasa Zanzibar inaelekea kwenye uchumi wa buluu endelevu.
Zanzibar kama ni kisiwa tumesha kuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutokana na tafiti zilizofanywa mwaka 2011 zinaonyesha kwamba Zanzibar iko hatarini kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna sehemu mbalimbali za fukwe ambazo zimeshaonyesha kwamba zimeshamong'onyoka na vile vile kina cha bahari kimeshaongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ambapo mabadiliko ya tabia ya nchi tunajua kwamba inapelekea kuongezeka kwa joto la dunia, na hilo joto la dunia linapelekea vile vile kuyayuka kwa bahari, kuyayuka kwa barafu zilizokuwepo sehemu za baharini, kwa mfano kama barafu zilizokuwepo sehemu za bahari ya Antarctica, ambazo hizi zinapelekea pia kupelekea kuongezeka kwa kina cha maji na mpaka bahari ya Hindi ambayo ni miongoni mwa bahari ambayo tunaipata Zanzibar pia kuathirika.
Kitu cha kufanyika katika kuepuka hizi athari au kupunguza hizi athari za mabadiliko tabia nchi katika nchi yetu ya Zanzibar ni kwamba tupunguze ukataji wa miti. Ukiangalia kwa sasa ukataji wa miti katika nchi yetu imekithiri sana, hususan mikoko. Watu wanakuwa wanakata mikoko kwa ajili ya kufanyia kuni, kwa ajili ya kufanyia mkaa. Hasa hawajui kwamba wanapokata ile miti, athari za mabadiliko tabia nchi zinakuwa zinaongezeka na vile vile kunakuwa na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tumekuja hapa leo, tumetoa hii elimu ya mabadiliko tabia nchi na masuala ya mazingira ili kufanya hicho kitu ili watu kupata hiyo elimu ya jinsi gani watu waepuke kukata hiyo miti na kuchafua mazingira ya kiujumla.
Hapa wanafunzi waliopatiwa elimu hiyo wanasema mafunzo hayo yatawasaidia sana na kuiomba serikali na wananchi izidi kutoa elimu juu ya uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ili kufikia uchumi wa buluu.
Tunapopanda mikoko, mikoko inatusaidia katika swala zima la mfano chakula kama hivyo, na pia bahari inatusaidia sisi kupata kama vile kitoweo na kadhalika. Kwa ushauri wangu mimi na maoni yangu mimi, ninashauri watu watunze mazingira yaliyotuzunguka.
Kuna baadhi ya shule au kuna baadhi ya shughuli ambazo sisi tunazifanya ikiwemo ndani ya shule ama nje ya shule. Shughuli hizo zinasababisha kuweza kuharibu mazingira, kwa sababu mazingira kawaida, njia nyingi ambazo zinapelekea kuharibu mazingira ikiwemo ya uchomaji wa taka.
Kuhusu ifanyike kuhusu uchumi wa buluu endelevu, kwanza tunatakiwa serikali itoe vifaa vya uvuvi vya kutosha, na pia ianzishe somo kuhusu hayo mambo ya uvuvi ili watu wapate kujifunza, na pia iwe ni ajira kwa vijana, sio wakae maskani tu.
Ni vyema jamii ikatunza mazingira ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Inapotokea athari za kimazingira, serikali inapata hasara kubwa na kupoteza baadhi ya miundombinu pamoja na kuanguka kwa pato la taifa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.